Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho inasemekana kwamba ndio imekuwa sababu ya HBABA kujitoa pale Konde Gang. Au sio kujitoa kwa sababu hakuwa member officially, bali tumeona kwamba HBABA bwana ameamua aanze kumsupport Diamond Platnumz mazima, kwa sababu alianza kuweka posti kwanza, ambapo posti hii bwana inamhusu Diamond alikuwa ana perform katika moja kati ya show ambazo zinafahamika kwa jina la Spin Africa, ambayo imeandaliwa na Grammy. Show hii bwana imeandaliwa na Recording Academy ambao hawa ndio waandaaji pia wa Grammy, ambapo HBABA bwana yeye aliposti video hiyo alafu akaandika pale chini caption kwamba japo simkubali ila kwa hili umeua umeua. So hiyo posti akaiambatanisha tena na posti nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha pia Diamond Platnumz akiwa na promote show yake hiyo ambayo imeandaliwa na hao hao waandaaji Recording Academy huko Marekani, waandaaji wa tunzo hizo za Grammy, moja kati ya tunzo maarufu sana duniani na zenye heshima kubwa, ambapo HBABA hapa chini akaandika kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali ila kama naanza anza hivi kukuelewa hivi, kwa hii umeupiga mwingi, hongera Diamond Platnumz, hii ni peji yangu na sio ya kikundi. Ameandika hivyo HBABA. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba HBABA bwana akaposti sasa mpaka na show, sorry, mpaka na ile official dance video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje, na pia vile vile na zile tunzo ambazo ameshawahi kushinda Diamond Platnumz kutoka Influencer of the Year Award za hapa hapa Bongo. Akasema kwamba bwana, samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kwa nini. Akaelezea vitu kama hivyo akiwa kama vile anajitetea, lakini mpaka hapa watu wakawa wameisha note kwamba HBABA kuna uwezekano mkubwa sana akawa tayari ameshamuhama Harmonize na sasa hivi amekuwa kama vile shabiki wa Diamond jumla. Na hii tuliiona pia kipindi kile wakati amesimama na wakina Dick Sound pale Kinondoni pamoja na wakina Issa Zamu ambao ni chawa wa Diamond, na wakasema kwamba Diamond ana mpango wa kumchukua HBABA na kumnunulia gari ili awe aanze kumsapoti rasmi Diamond Platnumz. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba tumemuona sasa HBABA bwana akaja akaweka posti fulani hivi ambayo ameielezea kabisa kwamba nini hasa kinachoendelea katika kichwa chake. Amesema kwamba bwana, mnatakiwa mjifunze, mimi nina maisha yangu binafsi, nimeridhika nayo, sina ninacho, sina ninacho, sina ninacho ni cha kwangu, sijawahi kumshawishi mtu yoyote kumposti Simba, yani Diamond Platnumz, ni mimi mwenyewe na kielele changu kama anafanya poa, kwa nini nisimposti? Waswahili wanasema maneno kibao, narudia, Msukuma anunuliwi wala hanunuliki hata siku moja. Mimi sio mwajiliwa wa mtu, ni mwanamuziki na pia vile vile mimi ni shabiki kama ni shabiki na ninamsapoti mwanamuziki mwenzangu kupiga kwamba ameupiga mwingi, niseme nisiseme, nasema kwa nini ameua, ati nini ameua? Jeshi la mtu mmoja ndio mimi, rais wa Instagram ndo mimi, HBABA, wengine feki feki. Kosa kama ni kosa basi kosa langu ni kielele changu mwenyewe, peji hii ni ya kwangu, sipangiwi. Ameandika hivyo HBABA. Lakini hakuishia hapo, HBABA akaendelea tena kuweka maneno mengine hapa chini kwa herufi kubwa. HBABA bwana akiandika posti zake anaenda mbele anarudi nyuma, lakini tena akaendelea tena hapa kuweka tena maneno mengine, akasema bwana, mimi sio chawa, mimi ni shabiki. Ameungaunga maneno kweli kweli, anasema kwamba mimi ni shabiki mkubwa, nikikubali nimekubali kutoka moyoni, najitoa kufa au kupona. So hicho ndio kitu ambacho amehappen mpaka hapa. Tayari watu wameisha note kwamba ameamua aweke wazi kwamba yeye amekuwa ni shabiki mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz na kwamba hajalipwa wala nini, ni kitu ambacho amekifanya kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, na pia vile vile amepigia mstari au kugongelea kabisa msumari kwamba hii ni peji yake, kwa hiyo anataka yeye anachokifanya awe nacho asiwe nacho, vyote anavyovifanya ni yeye mwenyewe na ni maamuzi yake. So kitu ambacho amejaribu hapa HBABA ni kuwaaminisha watu kuwa yeye hajalipwa wala hajawahi kununuliwa, akidai kwamba Msukuma hanunuliki. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba HBABA bwana amefanya kitu kingine tena, ameunfollow watu wote na amemfollow Diamond Platnumz peke yake. So watu huko mitandaoni bwana wamekuja na ya kwao wakiwa wanadai kwamba sababu haswa iliyofanya HBABA kumkimbia Harmonize ni kwamba Harmonize bwana ana show yake ambayo inafahamika kwa jina la Afro East Carnival ambayo itafanyika pale Tabata mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022. Sasa katika hiyo show ni kwamba HBABA bwana hajatajwa katika ile listi ya wasanii, kitu ambacho amekereka, ameona kama vile Harmonize amkubali. So inaonekana hiyo ndio imekuwa sababu kubwa sana ya yeye ameamua bora tu aanze kumsupport Diamond, labda atapata manufaa kwa namna moja au nyingine. So Harmonize bwana, kama unakumbuka, alitoa listi ya kwanza ambapo Juma Jux pamoja na Darasa wali complain kuhusiana na swala zima la Harmonize kuwaposti katika show yake, lakini wao walikuwa hawajapata nafasi ya kuzungumza kama management, yani Harmonize hakuzungumza na management zao, ila tu aliposti bila kuwataarifu, kitu ambacho aliona kama vile sio sawa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu na wao pia wanadai kwamba wana ratiba zao za kazi. Sasa Harmonize alitaja watu wengi sana wakina Eddy Kenzo, Marioo, Skellz, Otile Brown na wengine wengi kama vile wakina Big Fizzo kutoka Kenya, Mbalulu, Kili, Mabantu, Stamina Kusa, MC Bala, Sholo Mwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Badesti Kayumba, Maarifa, Lord Music, Mzee wa Bwaksi na Awilo Longomba na wengine wengi sana. Lakini katika hiyo listi kulikuwepo pia kuna Jux pamoja na Darasa. Sasa baada ya Jux na Darasa kucomplain, akaposti tena listi nyingine ambapo Jux na Darasa walikuwa hawapo. Lakini katika hizo listi zote ni kwamba HBABA hakutajwa katika listi hizo zote mbili, kitu ambacho nadhani HBABA bwana amekichukulia hiki kitu personal na labda kimemkera kwa namna moja au nyingine. Ameona kwamba inakuwaje yeye anamsupport Harmonize katika movement zake, lakini katika masuala kama haya anashindwa kumpa shara au kumpa shavu kwa namna moja au nyingine. So inasemekana kwamba hiyo ndo issue ambayo imefanya HBABA kuamua kuwa switch na kuhamia upande mwingine wa pili kwa Diamond Platnumz. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau, watu wengi sana wamedhania hivyo na comment za watu ni nyingi sana, yani kwamba nimeshindwa hata kusoma comment kwa sababu comment za matusi ni nyingi, yani watu wamemind, wameona kama vile jamaa amekuwa ni snitch kwa namna moja au nyingine, yani amemsaliti Harmonize na kwenda kwa mtu ambaye amekuwa akipingana naye muda mrefu. Tumeona bifu la Diamond Platnumz na HBABA au HBABA na Diamond limeanza muda sana. HBABA alikuwa na complain kwamba ameibiwa nyimbo, ameimbwa vibaya katika wimbo wa Zilipendwa na vitu vingine kama hivyo, akaamua msupport Harmonize, lakini sasa hivi tena tunaona ghafla mambo yamebadilika tena upya. So ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba nini kimetokea, nini kimesababisha haya yote? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.